Karibuni.
Ayawe.
Karibuni tupo. Nilikuwa nawasubiri sana. Twende mkaione maiti ya mama. Inawasubiri. Nifuateni. Sasa mnaenda wapi? Hamwezi kufungua mlango bila kuiona maiti ya mama. Na kama mkilazimisha, nitawaua. Nifuateni.
Wasinaga, mbona sielewi? Maiti ya mama?
Unavyoona wewe uelewi na mimi sielewi hivyo hivyo. Ninachokiona hapa, twende tukaicheki hiyo maiti. Kama vipi kutakuwa na mazekerede mengine humo ndani humo.
Karibu sana Ngole, jisikie uko nyumbani. Hapa mimi ndo ninapoishi.
Asante, nishakaribia. Ni pazuri sana hapa. Samahani, unaishi na nani hapa?
Naishi na mdogo wangu anaitwa Brenda.
Okay, hongera.
Ngoja nimuite akusalimie basi, mfahamiane.
Haina shida.
Brenda, Brenda.
Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa.
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Brenda, mdogo wangu tumbo moja.
Karibu. Asante.
Vipi, mlishawahi kufahamiana kabla?
Nilishawahi kumuona, sikuwahi kujua kama ni mdogo wako.
Mimi nipo ndani, naomba niwache.
Haraka ya nini? Sijakutambulisha. Nakimbilia wapi? Eh? Okay. Ngole, huyu ni mdogo wangu tumbo moja na mimi, anaitwa Brenda.
Mimi niwache basi.
Sawa, hamna neno.
Ngole alizaliwa kijiji
Huyu ni mdogo wako kabisa? Yes, mdogo wangu kabisa. Na leo nimekutambulisha ili siku nyingine ukimuona unamjua kwamba huyu mdogo wake na Hope.
Sawa, nashukuru.
Sasa mimi sijui nikuage tu niondoke.
Okay, sasa lile swala lako.
Yeah.
Nafikiri kesho nitaenda benki kwa sababu nikisema tuongozane tutachukua muda mrefu kusubiri. Kwa hiyo itabidi mimi niwahi, nitoe pesa benki, niende nazo kwenye shughuli zangu. Nitakupigia simu nikiwa huko kama nitakuwa nimebanana, uje pale nikupatie pesa.
Haina shida Hope.
Karibu, jisikie huru. Okay, ngoja basi wakuandalie chochote, upate chakula kidogo.
Lakini ningeenda tu bwana.
Haraka ya nini? Eh?
Sawa.
Oa Jiga. Jiga. Ah.
Yo. What's up, man?
Ah, teacher.
Yo.
Ah, teacher Jiga.
Aha.
Aya teacher. Ah, teacher Jiga. Aya teacher. Ah. Ah, kitabu sana mwanangu Jiga.
Yo, long time, man, no see.
Ulipotelea wapi ndugu yangu?
You know, I was in California like 7 days ago. You know, I went meet my friend Justin Bieber there. Nikarudi zangu Bongo jana usiku. Nikaenda zangu paka kukutana na sister, maana najisikia ovyo kweli yani.
Ah, pole sana Jiga. Ila Mungu atamfanyia pesa atakaa sawa sister huyo hapo mimi nakwambia.
Inshallah.
Sasa Jiga, ujue iko vipi ujue? Kwenye vile Vingereza ulivyonipa vile vitatu tu mwanangu, yani pa hujanipa material ya kutosha kiivo. Umenipa tu vile vitatu lakini mwanangu mtaani nimesumbua kinoma ninavyokuambia ni Jiga yani.
What? Like seriously?
Yeah. Yeah.
Yaani kila napopita ni nasikia kabu mzungu, kabu mzungu, kabu mzungu. Nakwambia watu wazuri wanakwambia sio ile unajua namna gani. Mimi ni kabo, mimi ni kama wewe, kabu mzungu, nikusikiliza. Wajika kwa anapokuambia yani. Hatari anapokuambia mtaa mzima huo unaelewa yani.
Oh, so in that case, you need to learn more English from me, you know? I want to teach you more English just for free, but I want to get a girlfriend. I want to smash her. I want to get her away from you. You know what I'm talking about, man? If you're ready, yeah, we can make a deal.
Je, unachanganya sasa. Unaanza mapema kuyatibua sasa, maana yake ndo nini sasa? Unajua mimi sielewi maana yake ndo nini?
Yo, namaanisha kwamba nataka ujifunze Kiingereza zaidi, uwe mbaya, ili mradi nikupeleke California ukaonane kina Justin Bieber, Drake, wale mimi ni wanangu, tuna chill wote, tunakula bata, tunatoka out. So ukijifunza mimi nakupeleka.
Hivyo imekaa poa hiyo jiga hiyo. Kwa maana nikijua sasa Kiingereza training nyingi sana kuna kina Justin Bieber, kina Chris Brown, kina Lil Wayne nini namna gani wenyewe mwezi wale.
Yeah. Nataka ujifunze Kiingereza zaidi, uwe mbaya, ili mradi nikupeleke California ukaonane kina Justin Bieber, Drake, wale mimi ni wanangu, tuna chill wote, tunakula bata, tunatoka out. So ukijifunza mimi nakupeleka. Vipi demu wako yupo?
Poa, demu wangu yuko fresh yani. Sema sasa hivi yuko busy sana na kipindi yani, unajua muda panga mwingi na kitabu nini. Watoto wa chuo wale namna gani. Sasa Jiga, mimi nataka tuanze kipindi, tutafanyaje sasa mazingira fulani, mimi nataka niingize material kibao nini yani.
Whoa. Yeah. That's alright, man. Oh, so now baadaye tukutane tuanze kipindi. Me, I'm going there, you know what I'm talking about.
Ya, haina shida Jiga, sema hivyo hivyo nataka nikwambie hapo namna gani ile mimi nataka tuendelee kipindi. So unajua bado sijatosheka na material, nataka material mengi mengi nisumbue mtaa mzima niteke.
Worry out, man. Worry out. Worry out. With Teacher Jig, everything is gonna be alright. But I already told you I love your girlfriend, man. You know.
Basi sawa Jiga, si namna gani tutasimama mida hiyo.
Yo, that's alright, man. That's alright. That's alright. That's right.
Ah, Jiga. Ah, teacher Jiga. Aya Jiga. Ah, teacher Jiga.
Oh.
Ola.
God dang.
Ola, poa poa Jiga ile.
All right, man.
Poa.
Ngole alizaliwa, kijiji kimechoka.
Oya babu, hii michezo ujue. Wakati tunakuja uliniambia kila kitu mwanana aishi mtu yoyote nyumba imetelekezwa hii. Na tumesikia sauti ya mtu muda si mrefu anaomba msaada. Tunakuja tunakuta mdoli yule pale ujue.
Wa babu, sikiza nikwambie mwanangu. Tufuate kilichotuleta babu, tukangoa screen namna gani namna gani. Michezo mingine majumba yetu waachie majumba yao wenyewe babu. Si umenielewa? Si tujichenge tungoe mazingira yaliyokuwepo tujichenge. Au mazingira mengine tuachie wenyewe na jumba lao babu. Wewe vipi babu?
Baridi hapa kwenyewe bado ni goya tu mwanangu, au sio?
Ah, wewe na kila kitu.
Baridi tucheze.
Karibu shoga yangu.
Asante rafiki yangu.
Ila Brenda umenisusa muda mrefu.
Si unajua mambo mengi tena eka eka hapa pale.
Wewe tena mrembo. Niambie ndugu wangu.
Adela, nimekuja hapa na jambo moja rafiki yangu. Na unajua sina mtu mwingine wa kumwambia zaidi yako.
Naelewa.
Nahisi unakumbuka nilikwambia nimepata mwanaume.
Nakumbuka hilo swali uliniambia.
Yaani kiukweli yule kijana ananipenda. Na mimi pia najikuta nampenda.
Wacha we.
Yaani ni mtu mpole, mstaarabu, anajua kujali. Ila kuna kitu kimoja mimi huwa kinanishangaza.
Kitu gani kwa ndugu yangu?
Yule nishalala naye zaidi ya mara mbili. Nalala naye usiku kucha mpaka asubuhi, hanigusi. Yaani namaanisha hatufanyi chochote.
Mbona mtihani huo? Shoga yangu, hapo kutakuwa kuna jambo. Haiwezekani mwanaume lijali ulale naye kuanzia usiku mpaka asubuhi asikuguse. Sio kweli. Huyu atakuwa anakutumia tu na mambo yake ndugu yangu.
Unahisi itakuwa kuna nini?
Kwa wanaume wa ndani ninavyowajua mimi.
Alale na piskali usiku kucha mpaka asubuhi asikuguse. Ah, hapo kuna tatizo Brenda. Haki ya Mungu nakwambia. Hapo kuna tatizo. Ila tu kwa ushauri wangu mimi, huyu mwanaume achana naye. Hamna mwanaume hapo. Huyu anakutumia kwa maslahi yake binafsi.
Nataka nijue yule nilijali au kuna kitu ambacho ananichezea akili. Na nikifanikiwa kujua ukweli, kama ni kitu kibaya nitaachana naye.
Mbona ufanye hivyo? Lakini shoga yangu, kama nimekosea kukwambia mimi, shoga yako kukushauri, nisamee, maana najijua mimi Adela kwa kulopoka mimi.
Basi mimi ushauri wako nimeusikiliza. Naomba mimi nikuache, napitia nguo dukani pale niagize.
Basi hivyo vinguo unapenda kuchukua na mimi tena unikumbuke shoga yako. Nitamwambia nani zaidi ya kwako shoga yangu?
Haya bo. Si ndo hapo sasa udugu wangu. Basi mimi ngoja nikuache shoga yangu.
Brenda wewe nenda, mimi umeshanivuruga hapa nilipo.
Taongea.
Hata kunyanyua mguu naona mtihani. Yaani
Yaani sivuruge mimi, uvuruge wewe mama.
shoga yangu wewe, jambo hilo zito.
Wewe ache tu. Mimi sioni sasa hivi napungua hapa ikaeka.
Dunia ina mambo hii. Jamani, kabisa.
Kwa heri bwana.
Haya Brenda. Ila huwa na moyo jamani. Mimi nisingeweza. Mimi kabisa nilale na mwanaume usiku kucha mpaka asubuhi asiniguse. Mbona pamekipigika hapo? Hapana. Ana moyo wake.
Oho. Mbona simu za ghafla tena? Taarifa ninazo kwamba hao vijana wapo hapo ndani, ila huo mwili usitolewe, ndiyo mpaka nitakapokupa mimi taarifa. Ehe, huo mwili usitoke, ubakie hapo hapo. Nitakapokupa mimi taarifa ndo mtautoa. Upande wangu huku kuna vitu vimenichanganya. Sawa? Sawa.
Ngole alizaliwa, kijiji kimechoka na vumbi. Baba kalala kwa chupa, mama kaganda kwa uchungu.
Adela, samahani.
Ngole alizaliwa, kijiji kimechoka na
Habari yako?
Salama za kwako?
Safi. Vipi kutoka hapo?
Salama. Sijakufahamu wewe ni nani na umewezaje kujua jina langu?
Haina haja ya kuwa na wasiwasi. Mimi nakutambua fika kabisa. Unaitwa Adela. Una mtoto mmoja na mmoja tayari ameshafariki. Baba yako anaitwa Mzee Kabwanga, mama yako anaitwa Mariam.
Umewezaje kujua familia yangu yote ikiwa mimi sikufahamu wewe?
Mimi umeshawahi kunisikia kwa rafiki yako Brenda.
Sina kumbukumbu yoyote kuhusu wewe.
Naitwa Mtima.
Oh, Shemu Mtima. Kwema.
Kitu ambacho nataka nikuulize, hivi kwa nini unapenda kuingilia mahusiano ya watu?
Mahusiano?
Yawe sahihi, yasiwe sahihi, ni mahusiano yangu. Hivi unadhani mahusiano yako yapo sahihi?
Unamaanisha nini? Sijakuelewa bado.
Unajua mumeo ana watoto wangapi nje? Sasa kitu ambacho nakwambia, usitake kuufahamu upande wangu wa pili upo vipi. Acha kunifuatilia.
Ngole alizaliwa, kijiji kimechoka na vumbi. Baba kalala kwa chupa, mama kaganda kwa uchungu. Watoto wanacheka njaa, shule ni mbali, ada ni ndoto, Anatembea na viatu vilivyochoka, akikwepa macho ya mtaa. Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, habari za hapa?
Salama, karibu.
Asante.
Sijui nikusaidie nini mama.
Hapana, mimi nimekuja tu kukuona.
Kuniona? Lakini mimi sikufahamu.
Lakini ulishawahi kuniona wakati ule ulikuwa mdogo sana. Nakumbuka enzi ya marehemu baba yako. Wakati huo hii nyumba ilikuwa mpya kabisa. Alikuwa mcheshi.
Kwani unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Nyakipeto.
Ngole alizaliwa kijiji kimechoka na vumbi. Baba kalala kwa chupa, mama kaganda kwa uchungu, watoto wanacheka njaa, shule ni mbali, ada ni ndoto. Anatembea na viatu vilivyochoka, akikwepa macho ya mtaa.